Wote. Alafu Ayubu akasema lile jambo nililokuwa naliogopa limenipata. Kwa shetani akitaka kuingiza kwenye laini anakuletea woga wa jambo fulani. Kataa woga. Kataa woga. Dalili yoyote unayoiona we kataa. Hata kama mchungaji wako ulikotoka amefunga kanisa, ni yeye. Usiige imani yake, ni yeye. Paulo anasema nifateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Siwafuate watu ambao hawamfuati Kristo. Anafunga kanisa, achana naye. Na akifungua achana naye. Wewe mtu ulikuwa umefunga kanisa alafu ufungue kanisa utuambie tuende na ulikuwa umefunga. Yaani umefunga kanisa. Unajua. Nikaona mahala fulani fulani kwenye ibada moja. Ndani ya ibada of course wote wamevaa mamaski. Alafu amekaa mmoja pale, mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale. Alafu eti askofu anahubiri usiogope. Nikaona huruma. Sasa umeshaogopa tayari. Usiogope maana yake ni nini sasa? Hatuogopi sio kwa sababu hakuna sababu za kuogopa. Tunatakiwa tuogope kwa sababu dunia nzima imeogopa. Na tukiogopa tunaeleweka, tuna sababu ya muhimu na ya kweli na ya lazima ya kuogopa. Tumekataa kuogopa kwa sababu Biblia imetuambia tusiogope. Sio kwamba ya kuogopesha hayapo. Yapo. Kwa sababu si yameogopesha mataifa makubwa, sisi tumekataa kwa sababu tunacho kitabu cha tulikotokea. Mwili wangu umetokea kwa baba na mama. Roho yangu ambayo ndio mimi mwenyewe imetokea mbinguni. Kule nilikotokea wamesema usiogope. Kule ulikotokea wamesema usiogope. Kataa kuogopa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa. Sema nakataa. Anayekuogopesha huyo ndio shetani wako. Hebu rudia tena. Anayekuogopesha huyo ndio shetani wako. Ujue muwe makini. Nikakaona kamchungaji kinyesi kaitwa kamchungaji gani? Nakaitwa kamchungaji eti kanasema, unajua kuna watu wanaoaminisha watu kwamba corona inaponywa. Nikakaona kamchungaji sika wapi haka? Kamelogwa. Kwa sababu paka unaitwa mchungaji. Unamuuliza, mchungaji, Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, Mbona unajipinga sasa? Sababu mtu kufufuka tu ni issue kubwa. Yesu aliponya wagonjwa, aliponya. Akasema nendeni na nyinyi mkaponye. Hilo sina hakika. Sasa uache. Anze biashara nyingine. Tengeneza dawa ya corona. Watu wao wanakunywa. Uonekane unasaidia jamii baada ya kuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaishi na Mungu ndani, Elohim, El Shaddai, Adonai anaishi ndani yako wewe. The maker of the heavens and the universe stays in you, dwells in you. Uogope. Hey, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Alikuja dubu na simba, nikamuua simba, kanirukia rukia, nikampiga, nikamuua. Na huyu corona asiyetahiriwa nitamfanyia kama mmoja wapo wa wale. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa mimi, taja jina lako, natawala. Sema mimi natawala, natawala viumbe vyote, natawala kwa damu ya Yesu. Mimi natawala, mimi natawala, mimi natawala, mimi natawala. Na kutangazia shetani na malaika zako utawala mpya.
Wewe una tawala. Tumwombe Mungu sasa kwa dakika chache. Nataka kuombea jambo moja. Fungua macho yako kwamba yule mtu ambaye umetoka kule nyumbani una hofu fulani. Mimi kwa kweli niliona kitu fulani kama kitu fulani kwa ilikuwa linauma. Yaani nikapata ka hofu fulani yani. Kasema acha nikimbilie kanisani. Nitamkuta Pastor Amos au baba. Wengine tulishapita huko. Hizo dalili za koo linauma. Hata sisi wahubiri ukimaliza kuhubiri nasikia unaliambia koo, wewe tulia zako huko. Chukua unakunywa maji kwenda kazini. Kwa sababu kifo chako hakiko mikononi mwa shetani. Kifo chako kiko mikononi mwa kinywa chako mwenyewe. Ukisema, unaona watu, unamwona mtu amezimia kwa mfano, mtu akaanguka akazimia siku tatu. Hawezi kufa mpaka aseme Mungu naomba nipumzishe. Mtu ambaye hajatumia kinywa chake anaweza kuzimia hata mwaka kapo tu. Wengine mtakufa kwa ajali nini? Kamezimia, kanapumulia oxygen ndani ya moyo wake, kanasema sifi hapa. Ndio unaona watu anakaa mgonjwa miaka mingi, mpaka ukisema tu kwamba